Mambo vipi? Nakukaribisha tena kwenye The Queen Gee Show. Karibu sana, nafurahi sana kwa pamoja na wewe wakati huu hapa, na mimi hapa ni Queen Gee. Leo kwenye The Queen Gee Show mgeni wetu actually ni, what did I say? Ni mtu ambaye anajishughulisha na mambo mengi kidogo, and I hope you get inspired kwamba unaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, na actually unapaswa kuwa unafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Unapaswa kujifunza kufanya a lot of things kwa wakati mmoja. Mgeni wetu ni entrepreneur, ni public speaker, ni is a farmer, and more interestingly he's Jesus Christ follower. So ladies and gentlemen, kwenye kipindi chetu siku ya leo tunaye Seth Charles. Seth, karibu sana kwenye The Queen Gee Show. Nafurahi sana kuwa pamoja na wewe siku ya leo. Na utueleze kidogo kuhusu Seth. Seth ni nani?
Well, mi naitwa Seth kama ulivyonitambulisha. Ni mjasiriamali, ninafanya pia na kufundisha, ni mkufunzi, nafundisha mambo ya ujasiriamali, biashara, miradi na kadhalika. Lakini pia nina kampuni inaitwa Intels, tunafanya kukuza biashara, tunafanya miradi mbalimbali, tunafanya kuandaa, tunafanya event planning management, tunafanya mambo ya marketing, advertising and sales. Lakini pia na kampuni tunafanya mambo ya kilimo, inaitwa Shamba Box. Lakini pia tuna na kampuni nyingine ya mambo ya tour. Kwa hiyo nimekuwa kwenye hayo maeneo mbalimbali kama consultant pia. Kwa hiyo nina furaha pia kualikwa kwenye program hii na nafikiri nitajitahidi kutoa uzoefu wangu ili uweze kusaidia pia watu wengine kujifunza na kufanya kwa vitendo pia. Kwa asante sana.
Na tueleze siri ya kufanya mambo haya yote ni nini? Sababu najua sio rahisi.
Siri ziko nyingi, kuna uzoefu, kuna mazingira, lakini cha muhimu zaidi ni kujitambua, kuwa kufahamu purpose in life. Na nafikiri naweza nikarahisisha kwa kusema kwamba kuna wakati kwenye maisha ambao nili undergo process tunaita self discovery, ambayo iliweza kunisaidia sasa kubecome kuwa the way I am today.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ya mimi kuwa hivi nilivyo sasa hivi, kwamba naweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Hiyo ndio sababu kubwa ya kujua uwezo wangu binafsi wa asili, tunasema natural abilities, na kujua purpose in life.
Okay.
Yeah.
Umeongelea process ambayo ulipitia ya self discovery.
Discovery.
Nataka ututembeze kidogo tu kwenye hiyo process.
Ili mwanadamu aweze kuishi vizuri maisha yake, ni vizuri sana akijifahamu. Tunaposema self discovery, maana yake ni kwamba unapitia mchakato wa kujitathmini kwa kina, kufahamu kuhusu kwa mfano kusudi lako la kuishi. Unatakiwa kufahamu kuhusu origin yako, wewe umetoka wapi, sio kwamba tu umezaliwa, lakini umetoka wapi. Unatakiwa ufahamu kuhusu natural abilities, kitu gani hasa unaweza kufanya. Sio lazima uwe umesomea, kuna ule uwezo wa asili wa kufanya mambo. Kwa mfano, unaweza ukawa ni mzungumzaji mzuri, unaweza ukawa ni mtu ambaye unatoa hamasa kwenye masuala fulani, na ni kitu given, kipo ndani. Lakini pia unatakiwa ufahamu kuhusu destination. Destination yako ni nini? Ukichanganya mambo yote yako kwa pamoja, ndio tunasema self discovery. Ukachanganya na ukayapatia majina, hiyo sasa tunasema ni self discovery. Na ukiweza kufikia hiyo hatua, maana yake inakuwa rahisi zaidi wewe kujua kitu gani cha kufanya na kukifanya vizuri zaidi kuliko watu wengine.
Okay. What does it take mtu kupitia hiyo process? Yaani mtu tu anaweza kukaa chini akaamua kuipitia and
Ziko sababu nyingi. Inawezekana ni changamoto unazopitia kwenye maisha. Kwa mfano mimi, sababu kubwa ya kuweza kufahamu mambo hayo ni kwa sababu ya changamoto ambazo nimepitia kwenye maisha, kwenye business, zilinifanya niweze kutulia na kujipa muda wa kujiassess zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa, lakini sababu ya pili ni muhimu sana kufahamu kuhusu wewe, kwa sababu unapoishi bila kufahamu kusudi lako, kwa mfano, ni changamoto sana. Utajikuta unafanya vitu ambavyo si vyako, ama unaishi maisha ya watu wengine, au una copy na kupaste lifestyle za watu wengine. Kwa hiyo ni muhimu kufanya hivyo, yani ni jambo ambalo kwa ushauri wangu ni jambo ambalo kila mtu anatakiwa kulifanya, kujifanyia hiyo assessment ama hiyo self discovery, ili aweze kufahamu uwezo wake, hasa katika nyakati kama hizi ambazo tuna changamoto mbalimbali hata za ajira. Unapoweza kujitambua na kujua uwezo wako wa asili, Zile potentials ama uwezo wa asili pekee unatosha kukupa wewe fursa ya kujua kitu gani unaweza kufanya na kujitengenezea ajira pia. Yeah.
Okay.
Nilikuja kugundua kwamba kulikuwa na majukwaa ama kulikuwa na maeneo ambayo vijana walitakiwa wafahamu au watu walitakiwa wafahamu kuhusu purpose zao, hasa kwenye maeneo ambayo tunakuwa nayo kutokea udogoni. Kutokea shule zilitakiwa zitoe fursa ya watu kufanya discovery, kujifahamu. Taasisi za kidini kama ni makanisa na misikiti. Lakini unfortunately ni kwamba kwenye maeneo haya bado hayawezi kuwapa watu uwezo wa kujifahamu. Kwa ni kitu ambacho kinakuwa kigumu, na changamoto iliyopo, watu wengi hawajui purpose zao. Na kutofahamu purpose ndio kuna kupelekea mambo mengi tulionayo sasa hivi. Mfano, changamoto nyingi unazoziona hata watu ambao wanafanya uhalifu kwa mfano, uhalifu mwingi sababu yake kubwa ni watu kutokujua purpose zao. Kama ukijua purpose huwezi kufanya uhalifu. Your focus will be focusing much on your purpose, kuhakikisha kwamba inakuwa accomplished. Kwa hiyo watu wachache wanafahamu, na wanaofahamu pia wengi bado hawawezi kufanya. So ziko sababu ambazo zinawafanya wasifanye pia, lakini wengi pia hawafahamu. Kwa hiyo kuna wanaofahamu purpose zao, kuna wasiofahamu purpose zao. Wanaofahamu purpose zao bado wako wengi wanaogopa kufanya, na kunazo sababu zinazofanya wasije kufanya pia, ambazo mfano ni kwamba watu wengi washindwa kuchukua hatua kwa sababu hawaamini zaidi sauti ya ndani, wanasikiliza zaidi sauti ya nje. Ili uweze kuwa successful na kuishi maisha yako, unatakiwa zaidi kusikiliza sauti ya ndani kuliko ya nje. Na kwa ushauri wangu ni kwamba sauti ya ndani ina nguvu zaidi kuliko ya nje, na sauti ya ndani sasa ndio halisi ya wewe, who you are, kuliko ya nje. Sasa kuna contradiction kwamba watu wengi wanaishi kwa maoni, watu wanavyotoa comments about you, community inavyokudesign ndio utakavyoishi, lakini hatupaswi kuishi hivyo, tunapaswa kuishi kwa sauti ya ndani. Na watu wengi ambao ni successful au tunaona ni successful waliamua kusikiliza sauti ya ndani. Tunaposema sauti ya nje ni pamoja na educational system. Kwa educational system bado inaweza kulimit sauti yako ya ndani. Mafundisho ya kidini yanaweza kulimit sauti yako ya ndani. Kwa hiyo unatakiwa kwanza usikilize sauti ya ndani, mambo mengine ndio yafuate. Kwa hiyo ushauri ni kwamba kila mtu anapaswa kuishi kwa maoni, kwa maono. Actually, maono unayoyaona toka ndani kuhusu wewe ndio unatakiwa uyaishi, na sio maoni ya watu wengine wanayokupa kuhusu wewe, kwa sababu they don't know you.
Na baada ya kutueleza hayo yote, tueleze sasa nini kifanyike, nini mtu afanye, kwa sababu kuna kujua kusudi lako, alafu kuna ambaye hajui kusudi lako. Nataka kusudi lake. Nataka tuzungumze na anayejua na asiyejua, asiyejua afanye nini, anayejua afanye nini.
Kwanza tuanze na asiyejua. Ili uweze kujua, kwanza unahitaji flexibility. Flexibility kwa maana ya kwamba lazima uwe mtu huru ambaye unaweza kukubaliana na hali ulionayo kwa wakati huo, ili uweze kuaccept, kwa sababu moja ya mambo ambayo yanaweza kufanya ushindwe kuundergo hiyo process ni kama hautakuwa tayari kubadilika, kubali change in life. Na change ni process ambayo inatokea kila siku in life, na change inapokuja kwenye present ina maana sasa inataka inakutengenezea future. Kwa hiyo lazima kwanza watu wawe flexible, lakini ni vizuri zaidi kufahamu zaidi kuhusu origin, kwa sababu huwezi kujua your purpose bila kujua creator wako ni nani, source ya wewe kuwepo duniani ni nini. Ukijua kama ni Mungu, maana yake sasa kama Mungu alikuumba, ina maana unayo mission ya kuaccomplish. Na ili uweze kujua mission ya kuaccomplish, maana yake lazima uwe close to God. Ndio maana tunashauri mara nyingi kwamba kila mtu anatakiwa awe mtu ambaye anafuata maneno ya Mungu ama neno la Mungu linavyotaka, kama ni Qurani au kama ni Biblia. Hiyo ndio sehemu pekee inaweza kufanya kujua who you are. Hiyo kwa mtu ambaye hajui. Kwa mtu ambaye anajua ni na hajaanza, anapaswa kuanza kufanya kwa vitendo. Chochote unachokiona kinaweza kuwa kama ukiamua. Chochote unachokiona about you, image unayokuwa nayo kuhusu wewe, inawezekana anayeweza kuamua iwe au isiwe ni wewe binafsi. Na the fact ni kwamba kwa watu wanaosema mimi ni Mkristo, kwa hiyo mimi naamini kwamba ukisoma Biblia kuna maeneo kadhaa ambayo inazungumza kabisa kwamba unapoamua kuishi kusudi la Mungu, Mungu atakupa resources za kuhakikisha kusudi lake linakuwa accomplished. Kwa hiyo hauhitaji kujisumbua kuhusu resources kwa ajili ya kuaccomplish.
Resources unazungumzia anaweza kukupa ni pamoja na watu ambao they are around you, your friends. Unawatumiaje friends wako ku accomplish your purpose? Unatumiaje resources zozote ulizonazo? Your brain, unatumiaje your brain ku accomplish your purpose? Kwa sababu ku accomplish purpose wakati mwingine inahitaji common sense, na unapewa brain kufanya hiyo kazi. You can move from one place to another. Unatumiaje hiyo uwezo wa kumove from one place to another ku accomplish your purpose? Kwa hiyo resources ndio hizo tunazozungumza, lakini unapoenda kwenye ku accomplish purpose unatakiwa uaccomplish kwa kuhakikisha kwamba una save, unahudumia na sio uhudumie na kupokea. Hiyo ndio sehemu ambayo watu wengi wanataka kutumia vitu walivyopewa, kama ni talents, ni vipaji, ni potentials kwa ajili yao. Kila kitu tunachopewa, kama ni natural abilities, ni uwezo wa kufanya jambo lolote, sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya watu wengine. Kwa msisitizo ubaki tu kwamba kwa ambao hawajafahamu purpose zao wawe flexible na watumie muda mwingi kutafuta origin yao ili iwasaidie, kwa sababu ukijua origin yako ni Mungu, it will very easy kuanza kufahamu kuhusu Mungu na ufalme wake na nini anataka, your mission ni nini, your purpose ni nini. Kwa ambaye ameshaanza, ni vizuri akazingatia kwamba anazo resources zimemzunguka, marafiki, ndugu, jamaa, una brain, una vitu vingine ambavyo vinaweza kusupport, umesoma chuo, elimu uliyosoma, network ulionayo inakusaidiaje ku accomplish. Kwa hiyo ni swala la maamuzi, kuamua, na kila kitu kinawezekana na kinachowezekana kufanyika kwa wakati huo ni vizuri kikafanyika. Ya, kwa hiyo huo ndio ushauri wangu. Na kitu kingine cha mwisho cha muhimu ni kwamba katika nyakati hizi ambazo tuna matatizo makubwa, kwa mfano kwenye nchi yetu tatizo kubwa la ajira, kuna namna mbili ya kusolve, kwamba wale wanaotaka kuajiriwa ni vizuri sana wakaamini kwamba kinachoweza kukupa kazi sasa ni innovation. Kwa hiyo ili uweze kuwa na fursa nzuri ya kupata ajira, lazima uwe mtu mwenye uwezo wa kuinnovate na uwe na creativity. Lakini pia ili ufikie hiyo level lazima uwe na soft skills, skills extra kuliko zile unasoma darasani, ili uweze kuwazidi mnaosoma nao. Lakini pia kwa mtu anayetaka kujiajiri lazima akubali kujifunza kwamba business au entrepreneurship ni kazi, ni 24/7, kwamba lazima ufanye kazi wakati wote, sio kazi ya kufanya masaa 9 unaenda nyumbani. Kwa hiyo ni ushauri, na hatuna muda wa kuendelea kulaumu sana kuhusu serikali na mazingira tulionayo. Hakuna obstacle yoyote inaweza kulimit our potentials, our natural abilities. That is what I believe.
Okay.
Yeah.
Sawa, asante sana sir.
Nashukuru.
Tumejifunza mambo mengi, lakini zaidi ni kwamba kila kitu tulichopewa tunapaswa kuserve watu wengine. It's not for us, it's for other people.
Definitely. Definitely. Yes.
That's really great.
Yeah.
Asante sana tena.
Nashukuru.